Tumewaita leo, tulipenda tuzungumze mawili matatu ambalo sasa hivi hali kidogo katika klabu yetu imezuka taharuki kubwa ya kusemwa kwamba baadhi ya viongozi wanajiuzuru wa bodi na wengine wakidiriki kusema kwamba bodi nzima inajiuzuru. Sasa ili tukaona ni vizuri tujitokeze ili tuongee na wanachama na wadau wa mpira, lakini wapenzi na mashabiki wanachama wa Simba kwa ujumla, ni kwamba sisi viongozi wa Simba hususan wa bodi kutoka upande wa wanachama hatujajiuzuru na hatuoni sababu ya kujiuzuru. Kwa hiyo tumekuwa hapa leo kuwaeleza kwamba sisi tupo na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, lakini pia kwa salama hata za wenye viti wetu, bahati mbaya wamesafiri, wako nje ya nchi. Mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa bodi ndugu Try Again na mwenyekiti wa klabu Mangungu, tunawasiliana nao kwa simu na wametoa matamko kwamba wao hawajajiuzuru na hawatojiuzuru, na wiki ijayo Mungu akipenda watakuwa wamerejea nchini, na inawezekana pia mkapata fursa ya kuongea nao au ya wao pia kuongea. Lakini sisi kama viongozi wa bodi upande wa wanachama, kama mnavyotuona hapa leo, tumekutana na viongozi wa wilaya mkoa wa Dar es Salaam na wanachama, viongozi wa matawi kuwaelezea msimamo huo kwamba wasiwe na hofu na wala kusiwe na taharuki kwamba viongozi wa bodi wanajiuzuru. Hapana, sisi hatujajiuzuru, tupo na tunaendelea na kazi kama kawaida na taratibu mbalimbali ambazo zinatuongoza kwa mujibu wa katiba yetu na taratibu zingine za bodi ya Simba. Lakini lingine labda tungependa kuzungumza ni kwamba, ambao nitatoa nafasi kwa wenzangu, viongozi wenzangu pia watazungumza kwa muda mfupi. Ni namna ambavyo tunaenda, kuna vitu ambavyo haviko sawa ambavyo hivyo tunajaribu kukaa na kutafakari kuona namna ambavyo tunaweza tukaboresha ili kwenda sawa. Kelele zimekuwa nyingi namna ya huu muungano wetu wa wanachama na upande wa pili mwekezaji. Kelele zimekuwa nyingi. Kuna watu wanasema mwekezaji hatoi pesa, kuna watu wanasema mwekezaji anatoa pesa. Pesa hizo ziko wapi? Au namna gani hizo pesa zinakwenda? Mwekezaji naye anasema mimi natoa pesa, huku kuna kilio. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya Simba, tunavizungumza na tunavifanyia kazi taratibu, kwa maana kama miongozo yetu inavyotuongoza. Kwa hiyo kusiwe na taharuki. Ni kweli kuna namna ambavyo hatujapata nafasi ya kukaa na mwekezaji kwa kipindi hiki. Tutakaa chini, tutapata fursa hiyo. Tumeshajaribu kutuma maombi ya kutaka tukutane tuzungumze mustakabali wa Simba. Bahati mbaya hatujapata nafasi hiyo. Kwa hiyo itakapotokea tunakwenda kufanya hilo, lakini pia na sisi kama viongozi tuna hatua ambazo tunazichukua kuona namna gani tunaweza kuiendesha Simba yetu katika hali inayostahili kuliko ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo wanachama wasiwe na wasiwasi, na sisi sio kwamba tumekaa kimya kwa maana ni wapumbavu, hapana. Tuna namna ambavyo tunafanyia kazi mambo mbalimbali na kuona namna gani tunaweza kwenda mbele kwa Simba yetu. Kwa hiyo ukimya wetu wa kujitokeza hadharani sio kwamba tumekaa kimya au tuwajinga, hapana. Tuko ndani, tumejifungia, tunayafanyia kazi masuala mbalimbali, na ambayo ndo maana leo tuliona ni vizuri wanachama waelewe ili waondoe hofu na waweze kuona kwamba viongozi ambao tumewapa dhamana wapo wanafanya kazi. Na wale ambao wanatangaza wamejiuzuru, inawezekana wamejiuzuru, basi sawa, lakini kwa sababu ni haki ya mtu, lakini sisi kama bodi hatujapata taarifa hiyo. Na tunasubiri mwenyekiti wa bodi anaweza akaitisha kikao ambacho labda kuna taarifa zimebarua zimeandikwa, basi tutapewa taarifa pale na kujua rasmi kwamba baadhi yetu labda wamejiuzuru. Lakini mpaka hivi sasa na sisi tunaona mitandaoni tu watu wakitamka kwamba wamejiuzuru na vyombo vya habari vikisema fulani fulani amejiuzuru, fulani, wengine wanasema viongozi wote wa bodi wamejiuzuru. Kwa hiyo kila mtu anasema lake, lakini sisi upande wa wanachama ni wahakikishia tujajiuzuru, na hata mwenyekiti wa bodi, siwezi kuwazungumzia wengine wa viongozi wa bodi wengine, lakini mwenyekiti wa bodi hajajiuzuru, mwenyekiti Mangungu hajajiuzuru, wapo na tunafanya kazi bega kwa bega. Tumekuwa na vikao mbalimbali, hata wakiwa nje siku hizi kuna mambo ya kisasa online, tunafanya meeting, tunapanga mipango, tunakwenda. Kwa hiyo naomba wanachama waelewe hivyo. Sasa naomba nitoe nafasi kidogo kwa wenzangu kwa waweze kuzungumza machache. Na hapa mnavyotuona pia ni viongozi wa bodi, wajumbe wa bodi, lakini tuna kamati ndani ya bodi ambazo pia tunaziongoza. Mimi ni mjumbe wa bodi ya Simba, Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu ya Simba. Lakini mwenzangu hapa pia atajitambulisha, na yeye pia ni mjumbe na lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ya klabu ya Simba. Kushoto kwangu pia yupo mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi wa fedha ya ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ndani ya Simba tuna kamati ambazo zinaendesha kwa niaba ya bodi shughuli za Simba. Hatimaye bodi inakuwa inatoa maamuzi kulingana na shughuli za kila siku ambazo sisi tunaisimamia management ya Simba chini ya CEO. Sasa mwenzangu, karibu uweze kuzungumza.
Tuwashukuru ndugu waandishi kwa kuja kwenu. Kama alivyosema mwenzangu hapa ambaye ni mwenyekiti kwa kikao chetu cha leo, tunaomba radhi kwa kuwachelewesha muda mrefu kidogo. Tulikuwa na mambo mengi ya kujadili na wanachama, kama ambavyo imepita muda kidogo mrefu hatujakaa nao chini kuzungumza. Kwa hivyo leo ilikuwa ni siku yetu tunaweza tukasema maalum ya wao kujua baadhi ya mambo ambayo tunayo ndani ya club. Lakini kubwa ilikuwa kuondoa ile taharuki iliyokuwepo katika jamii kwamba bodi nzima imejiuzuru. Hata upande wa mwekezaji ambao wajumbe ambao wamejiuzuru, niwe mkweli au tuwe wa kweli, ni kwamba na sisi tunayaona kama ambavyo wengine wanayaona, lakini ile kiuhalisia kabisa bado hatujathibitisha kwamba hawa watu wamejiuzuru, kwa sababu hata binafsi tukupata hata simu ya mwenzangu mmoja katika bodi kusema bwana mimi nimejiuzuru, na yenyewe sijapata. Kwa hiyo ni ngumu kutamka hadharani kwamba fulani ama fulani amejiuzuru. Lakini sisi kama alivyosema mwenyekiti, kwa upande wetu hatujajiuzuru, na hata kwenye kikao chetu na wanachama hapa leo wametuambia kabisa, tukisikia mmejiuzuru tutawachapa bakora. Hatutaki kusikia mnajiuzuru, kwa sababu hii ni taasisi. Taasisi haiwezi watu wote wakatoka, manake lazima kuna watu watakiwa wawepo kuendesha taasisi. Kwa hivyo, na tunasema sisi matatizo hayakimbiwi. Matatizo yanachukuliwa kwa pamoja, yanaangaliwa challenge zake ziko wapi ili kuweza kuyatatua. Kwa hivyo hatujiuzulu kwa sababu tutakuwa tunakimbia matatizo. Kama tuna matatizo maana yake tunatakiwa tuyasovu matatizo. Na ni kweli, tuwe wa kweli kwamba unajua wanasema wacha inyeshe tuone panapovuja. Ni ukweli kwamba tumepaona panapovuja, tumeona sehemu zinazovuja. Kwa hivyo lazima sasa tusikimbie. Tusikimbie, maanake mvua ikinyesha ipatajaa pale. Ni bora tukae ili sasa tukafanyeje, tukazibe yale matundu ya yale ambayo yanavuja. Ndio maana tumesema sisi tupo na tumezungumza na wanachama wetu wa mkoa na wa wilaya na wa matawi, viongozi wote wametusihi kwamba tuendelee kuwepo, wako pamoja na sisi kwa ajili ya kuiendeleza Simba yetu. Hatuwezi kuikimbia Simba yetu, tupo nayo kwa raha na kwa shida. Sasa si wakati wa shida tuikimbie, hapana, tuko pamoja na Simba yetu. Lakini miongoni mwa majambo ambayo tunayafanyia kazi, juzi juzi kama mmeona hapa, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ametoa tangazo la mkurugenzi wa wanachama. Ni jambo kubwa sana kwetu. Tunaweza tukasema tunaanzia hapo katika yale matundu tuliosema yanavuja, tunaweza tukasema tunaanzia hapo. Kwa hivyo tuwaombe wanasimba, wakati ni huu sasa, mtu ambaye anajua na uwezo wa kuja kuisaidia Simba, tusilalamike pembeni, tusikae pembeni. Kama tunaona tunaweza tukaisaidia Simba, tuje tuingie. Ile nafasi inahitajika mtu ambaye atakuwa mahiri, ambaye atauunganisha uongozi na nani? Na wanachama. Wanachama wana haki ya kujua mambo mengi ambayo yanafanyika ndani, lakini tunakosa huyo mtu wakati wa kutuunganisha viongozi na wanachama. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo tumeisimamia na mengi, ukitoa hiyo mengi ambayo amini tunayafanya. Mojawapo tumeiambia ofisi ya CEO wa Simba atengeneze registration policy, yani sera ambazo zitakuwa zinatumika kusajili wachezaji, lakini pia kuondoa wachezaji. Tuwe na sera maalum ambayo tutaitumia wote, hata mimi na wenzangu kesho tukitoka katika uongozi, ile ipo kwamba yoyote atakayekuja atafuata ile. Kwa hiyo tunaanzia katika vitu Vitu kama hivi. Kwa hivyo tuko pamoja, tuko sawasawa, hatujajiuzulu, hatuna mipango hiyo kwa sasa. Tunasema tukimbii matatizo, tupo, tumeyaona matatizo, tunayafanyia kazi matatizo, na tuseme sio tunayafanyia kazi ndio tunaanza, tumeshayafanyia kazi kwa asilimia takribani kama sio 60 70, zimebaki asilimia chache sana. Tukishamaliza tutarudi tena kwa wanachama na wa mashabiki wa klabu ya Simba kuja kuwaeleza sasa kwa kina nini mipango yetu na nini tunakwenda kufanya kwa ajili ya kujenga Simba imara na sustainable kwa baadaye. Asante sana ndugu waandishi.
Sawa. Kama walivyosema wenzangu, kwanza tunawashukuru, lakini vile vile tunaomba radhi, tumewaweka sana, lakini yote hii ni katika kujenga. Tumekuwa na kikao kirefu kidogo na viongozi wetu wa matawi, kwa sababu hao ndio mabosi wetu, ndio walotupa ofisi sisi ya kuweza kuitumikia Simba. So kwa haraka haraka tu ndugu waandishi, kama alivyotoka kuongea hapo Dr. Muba kwamba sisi toka tumeingia madarakani mwaka mmoja uliopita, kuna hii ni taasisi yoyote ile haikosi changamoto. Tumeziona changamoto, kwa hiyo changamoto hazikimbiwi, changamoto zinatakiwa zifanyiwe kazi. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kufanyia kazi hizo changamoto. Tukasema hatuwezi kuwa na taasisi ambayo kila baada ya muda fulani eti watu wanajiuzuru, kila baada ya muda fulani watu wanajiuzuru. Hivi ni hata nyinyi hamjiulizi? Maanake hapo kuna shida ya kimfumo. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kunyoosha huo mfumo, na katika kunyoosha huo mfumo kuna sehemu mtasikia kelele na kuna sehemu mtasikia watu wanakimbia. Sisi tumeelewana, tunanyoosha mfumo, hatujiuzuru, kwa sababu swala la kujiuzuru kila siku, kila atakayeingia anajiuzuru, kila atakayeingia anajiuzuru, nyinyi lazima mjiulize hapa kuna shida. Sisi tumeelewana? Sasa tumekuwa na changamoto. Kuna changamoto ziko ndani ya taasisi, lakini ziko changamoto nje ya taasisi. Changamoto za nje ya taasisi kuzikabili ilikuwa ni rahisi zaidi, lakini tumekuwa tunapata changamoto ambazo ziko ndani ya taasisi ambazo zimekuwa na shida kidogo. Kwa hiyo tunasema kwanza tunadili nazo hizi za ndani ya taasisi ambazo ndio hii ambayo unaichukua. Taasisi yetu ya Simba Sports Club inaundwa na taasisi mbili kimsingi. Kuna taasisi ambayo inaitwa Simba Sports Club ambayo inaundwa kwa mujibu wa katiba ambayo tumeifanyia marekebisho juzi kati hapo. Lakini tuna taasisi inaitwa Simba Sports Club Company Limited ambayo yenyewe inaundwa na tunaweza tukasema katiba na kanuni, Memorandum and Articles of Association ya kampuni ambayo ni hapa. Kwa masuala yote ya kuendesha hizi taasisi mbili yako chini ya hizi dokumenti mbili. Tukasema sisi nje ya hizi dokumenti mbili hakuna kitu ambacho kinaweza ikaendesha Simba Sports Club. Kwa kumekuwa na mambo ambayo kama yanataka hivi kufanyika nje ya hizi dokumenti mbili. Sisi tukasema hatutoruhusu. Simba Sports Club inamiliki asilimia 51, mwekezaji anamiliki asilimia 49. Kwa hiyo sisi ambao tumetumwa kwenda kusimamia asilimia 51, maana yake ni kwamba tunatakiwa kuhakikisha kwamba hizi dokumenti mbili kwanza zinasimamiwa na kufuatwa kama zilivyo. Ndio mamlaka ya kwanza ambayo tumepewa. Lakini mamlaka ya pili, jambo lolote ambalo liko nje ya hizi dokumenti mbili, sisi tumeshajiapiza kwamba hatutokuliruhusu wala hatutokubaliana nalo. Tumeona sometime unakuta unasikia huko kwenye mitandao, sijui kuna kamati ya usajili, sijui nani imeundwa, sijui nani na nani. Ule sio utaratibu wa Simba na wala hatujui. Kamati yoyote ndani ya Simba Sports Club inaundwa na bodi. Yoyote ile inaundwa na bodi. Nje ya bodi hiyo kamati hatuitambui. Sisi tumeelewana eh? Na tumesema this time hata hii usajili sio nini na nini nje ya bodi, huo usajili sisi hatufanyaje? Hatuutambui. Kwa sababu tunakiuka utaratibu. Mwisho wa siku tutakuja kuulizwa mamlaka hayo au approval hiyo imetoka wapi? Bodi hatujui. Watakuja watatuuliza wanachama. Na tumekuwa tunaulizwa. Kwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinakiuka hivi vitu viwili. Lakini tulikuwa tunajaribu kuangalia jinsi gani tunaweza tukazitatua hizi changamoto kwa njia ya kidemokrasia, lakini kwa njia ya makubaliano. Lakini imekuwa kidogo changamoto kwenye hilo zoezi. Sawa. Sasa hivi tumesema hatutokubali. Changamoto zote zitatatuliwa na lazima zifate utaratibu Tuliojiwekea wa hizi dokumenti mbili. Kama kuna sehemu tunaona inatukaba, tutarudi kama tulivyofanya marekebisho ya katiba hapa juzi mlivyoona. Katiba yetu mwanzoni ilikuwa inasema wanachama wanatakiwa mwisho wawe 50,000. Tumeenda tumebadilisha, sasa hivi wanachama tunasema mwisho hakuna. Yaani watakavyokuwa watakuwa zaidi na zaidi kadri wanavyoweza kuingia. Hizi zote zilikuwa ni changamoto kwenye taasisi yetu. Lakini toka tuingie sisi, taasisi yetu ilikuwa haina mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ambao ni takwa la kikatiba. Lakini tumekuwa tunalazimisha sana kuwepo kwa huyu mtu mpaka inabidi tutumie nguvu kidogo. Ndio limetangazwa tangazo juzi la kuweza kuwepo huyu mtu. Huyu mtu alikuwa muhimu sana. Simba yetu sisi wanachama wameparanganyika, kila mtu sasa hivi yuko na njia yake, hawaeleweki, lakini yote ni kwa sababu tulikuwa tunakosa mtu ambaye anaweza kutuunganisha. Sisi tumeelewana? Lakini vile vile mwenyekiti wetu wa klabu alikuwa hatambuliki kwa maana kwenye hii kampuni. Sasa katiba imeenda kumtambua rasmi kwamba atakuwa ndio makamu mwenyekiti wa bodi rasmi. Kwa hiyo mwenyekiti yote atakayechaguliwa na klabu automatically anakuwa makamu mwenyekiti wa bodi. Sasa kuna hizi rapsha rapsha zimetokea kama alivyosema wajumbe wenzangu. Katiba yetu imeelekeza jinsi gani wajumbe wa bodi wanaweza wakajiuzuru, kwamba ni lazima taarifa iende kwa mwenyekiti wa bodi, ambaye mwenyekiti wa bodi hatujui kama anayo taarifa kashapelekewa ulala, kwa sababu sisi hajatuambia bado. Nafikiri muda ukifika atatuambia. Lakini yote ilikuwa ni katika kuidestabilize bodi ionekane haiko stable, tushindwe kufanya maamuzi, lakini tuko vizuri, tuko stable na tunaendelea kuiongoza Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kama walivyosema wenzangu tunaendelea nayo kwa utaratibu wa utaratibu ambao tumejiwekea ya kuyashughulikia, lakini vile vile na kuna mambo ambayo yanaendelea kufanyika katika kipindi hiki ambayo tunaendelea, likiwepo swala la usajili alilosema mwenyekiti wa kamati ya ufundi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya auditing na fedha, kuna mambo ambayo walikuja katika kamati yangu ambayo hayakuwa sawa na kimsingi tuliyakataa, na inawezekana ikawa ni sehemu ya hizi sekeseke ambazo mnazoziona. Muda ukifika tutaambiana nini kinaendelea. Kwa kifupi tu mimi nasema nashukuru.
Katiba yetu hii ambayo tumeifanyia marekebisho Januari 2024. Moja ya jambo ambalo tuliona kasoro yake, slogan yetu Simba ni Simba nguvu moja. Kwenye katiba ilikuwa haipo hiyo.
Haipo.
Tukasema hapana, hii sio sawa. Kwa hiyo hii katiba, moja ya jambo ambalo tumeirudisha ni hiyo ipo, kwamba lazima itamkwe kwamba Simba nguvu moja, kusisitiza umoja. Kusisitiza umoja. Na kama unavyomjua mnyama Simba, wakiwinda, wakishambulia mnyama wanaweza kukuta watatu wanne kwa nguvu kwa pamoja kabisa. Ndio Simba ilivyo. Kwa hiyo Simba ni moja, Simba ipo pamoja, lakini kuna maeneo ambayo hayajakaa sawa, na ndio maana hapa tumejaribu kuyagusia gusia na wanachama wanaelewa namna ambavyo inatudhoofisha ile umoja ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo Simba tuko pamoja. Simba hii, mwenyekiti wa bodi Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Mangungu, na sisi ni wajumbe ambao tunaunda hiyo bodi. Ikishinda ndio sisi viongozi, ikifungwa ndio sisi viongozi. Rais wa heshima ni Mohamed Dewji, ni rais wa heshima, lakini pia ndio mwekezaji wetu kwa upande wa pili, ambapo ameingia ubia na klabu yetu kwa hiyo nani kumiliki ya hisa asilimia 49 na sisi 51. Kwa hiyo hiyo ni taswira tu ambayo imejengeka na watu, baadhi ya watu, kwamba ikishinda Simba basi ni ya mwekezaji, kwa sababu inaonekana mwekezaji ndiye anayetoa hela. Ikifungwa ilo jumba bovu linaangushiwa kwa mwenyekiti wa klabu na sisi wajumbe. Lakini kimsingi wote ni wamoja. Simba ni moja. Hakuna Simba ya mwenye na Mangungu wala Simba ya nani. Kama ni mbaya basi ni Simba yetu wote. Kama ni nzuri Simba yetu wote. Kwa hiyo kwa kifupi niishie hapo. Yeah.
Ni kwamba hata juzi mmeona kuna kamati na mimi nimeiona pia kwenye mitandao, kamati imeundwa ya usajili. Sasa hebu jiulize, mimi ni mjumbe wa bodi klabu ya Simba, hiyo kamati mimi sifanyeje? Sijui. Maana yake hapa vuja, hapa panavuja. Ndipo tukasema tuandae registration policy kwamba tusajili tena kiholela, kwa sababu hizi sajili kama alivyosema CPA hapo zinatuletea madeni. Leo tunamsajili mchezaji, tunampa mkataba wa miaka 2, baada ya nusu mwaka hatumtaki.
Unanielewa? Haondoki hivi hivi huyu, anataka nini? Anataka pesa. Anapewa pesa. Maana yake tunajiingiza kwenye matumizi makubwa makubwa makubwa. Yale matumizi jamani, deni linabaki kwa nani? Kwa Simba Sports Club. Deni linabaki kwetu kama klabu. Deni alibaki kwa mtu ambaye alitoa hela ya usajili. Umeelewa? Lile hela usajili aloitoa bado inarudi ndani inakuwa ni nini? Ni deni kama alivyosema mwanzo. Kwa hivyo akiondoka pia anaacha liability hiyo, maana yake tunamlipa. Kwa hivyo sasa hivi kwa sababu hatutaki tena kwenda huko, jamani, haya madeni ya hizi liability za mtindo huu zinatosha. Ili zitoshe ni nini? Jamani, tuna registration policy. Lazima ifuatwe. Mchezaji tunamnunuaje iko humo ndani, na mchezaji tunamtoaje iko humo ndani. Wachezaji wameondoka wengi, nyinyi mashahidi. Bodi hii unaona watu waliokaa hapa mbele hapo, na mwingine katoka sasa hivi pale. Hamna anayejua nani anaingia nani anatoka. Hamna anayejua nani kaingia nani anaingiaje. Lakini sasa tumesema hapana, mtu anaingia tumjue uwezo wake, umeelewa? Ili tuondo, tunajua kabisa kusajili ni gambling. Si ndivyo? Tunajua, lakini basi iwe gambling kila siku, gambling hiyo gambling kwenu tu. Eti hapana, tumegundua kuna sehemu kuna vuja, kuna matatizo. Usajili wa mtindo huu hatutaki tena, tunaongeza madeni kwa klabu. Ukichukua ile financial statement, ukichukua balance sheet, si ndivyo? Upande wa liability nyingi humo zipo za malipo ya kusajili, sijui ya nini, watu wametoa hela zao. Ndio maana mwanzo tuliuliza tukasemaje, kuna watu hapa leo hawajui bilioni 20 ile ya kwanza ile bilioni 20 sisi tunaipataje? Sisi ile bilioni 20 tunaipata kama endowment fund. Maana yake ni nini? Tunapata kila mwezi shilingi milioni 200 kutoka katika ile pesa kama gawio, kwa sababu ile fedha bado iko kwa mwekezaji, haijafanyaje? Haijaingia ndani. Maana yake mwekezaji atakuwa anaifanyia biashara, sivyo? Kwa hiyo na sisi tupatepo katika ile hela, ndio tunapata milioni mia ngapi? 200 kwa mwezi. Ukipiga kwa hesabu kwa mwaka shilingi ngapi hiyo? Bilioni 2.4. Nimetoa hela usajili. Asanteni sana.